Mwanamke mmoja. Huyo mwanamke alikuwa ni uwezo, na kama mnavyojua baadhi ya watu wakiwa na uwezo wa kushika shilingi ngapi. Mwanamke huyu alikuwa na uwezo, na kwa sababu ya uwezo wake akawa ana dharau za kupitiliza, anawadharau sana wanawake wenzie. Lakini alikuwa nyumbani kwake pale kuna wafanyakazi wanakuja pale, kama ni kukata bustani ama kupika na kufanya hivi. Basi katika wafanyakazi wake ikapita katika masiku, ikawa kuna mfanyakazi hayupo, haji tena katika kazi. Siku hiyo katika pita pita zake akiwa na gari, akamuona yule mwanamke akiwa amebadilika, mgonjwa, hafai. Akashusha kioo chake na kupunguza mwendo wa gari lake na kumsalimia, ujambo? Si jambo. Haya, mbona uko hivyo? Akamwambia naumwa. Unaumwa? Haya, unaumwa nini? Anamuuliza kwa dharau. Yule mwanamke akamwambia, maradhi yangu ni sukari, ninaumwa na ugonjwa wa sukari. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na magonjwa mazito kama haya. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wote wanaosumbuliwa na maradhi mazito kama haya. Maradhi ya sukari ni moja kati ya maradhi mabaya mazito yanayombadilisha mtu ghafla. Mtukufu Islam, mwanamke huyo alipoambiwa maradhi ya sukari akaingiza utani wake kwenye maradhi haya. Akasema maradhi ya sukari, kumbe kuna maradhi mpaka ya sukari. Yule mwanamke alijisikia unyonge sana kwa dharau alizofanyiwa. Huyu mwanamke akibeza eti kuna maradhi ya sukari, anafahamu, lakini dharau zilimfikisha hapo. Wakaondoka, kila mmoja akaenda zake kwake. Mwanamke huyu haukupita mwaka alianza kuumwa, na alipokwenda hospitalini baada ya uchunguzi ikagundulika anaumwa na maradhi ya sukari, na maradhi haya yamemshambulia zaidi kuliko hata yule ambaye alimdharau siku ile. Watukufu wa Islam, ukimdharau mwenzako katika jambo ambalo liko nje ya uwezo wake, ukambeza mwenzako katika mambo yaliyo nje ya uwezo wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala nawe atakuadhibu kwa hilo ambalo umembeza nalo, na Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha salama katika dunia hii, kwa sababu umemkosoa. Atataka kuonyesha nguvu zake katika mwili wako na wewe.